Semina hii iliyoendeshwa amepata faida kubwa. Hebu tufungulie kidogo hapo kwa faida ya watazamaji ambao sasa hawakuwepo katika semina hiyo.
Nashukuru semina hii kwa kweli imeweza kuwajenga watu kwa kiasi kikubwa sana, hususan mimi mwenyewe niliyesikia. Ninawahamasisha wanawake wote ambao wapo katika ndoa wasitoke, waendelee kukaa katika ndoa na waziimarishe ndoa zao, kwani hili ni jambo jepesi sana kwa mwanaume.
wapo katika ndoa, ndoa zao, Naam.
Kumbe mwanaume ni mtu ambaye anahitaji utulivu tu, anahitaji amani, anahitaji busara zako, anahitaji ukarimu na upendo. Mfanyie yale yaliyokuwa mazuri, na yeye mwanaume naamini atashuka. Hata zile fikra za kusema ninakwenda kuchukua mwanamke mwingine kwa sababu nimechoka karaha za nyumbani. Mwanaume anatakiwa awahi kurudi nyumbani. Mwanaume anatakiwa ampende mkewe akiwa kazini, amfikirie muda wote mkewe. Hii inatokana na nini? Atarudi nyumbani mapema, atatimiza wajibu wake, atammisi mke wake pale tu mwanamke atakapokuwa litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia.
Sasa hapo hapo Ukhti Asia, ukisema mke anatakia amliwaze mume, sasa wakati huo huo uko katika maisha yako ya utafutaji wa riziki, toka umeondoka asubuhi, kwa mfano alfajiri saa 1, saa 2 umeingia katika majukumu yako ya kazi, lakini masaa takriban 7 mpaka 8 hujaona simu ya mke wako, hujaona simu ya mume ambaye kukutafuta hata kukusalimia habari za kazi za mchana hujaambiwa. Na hapo hapo unatuambia sisi tunatakiwa sasa tuimarishe ndoa. Kuimarisha ndoa ni kwa aina gani?
Kuimarisha ndoa ni kwamba mimi mwenyewe mwanamke ndiye ninayetakiwa nitengeneze nyumbani, niimarishe ndoa.
Kuimarisha maana yake.
Nitaimarisha vipi? Mwanaume yuko nyumbani, yuko kazini, hajanipigia simu, mimi nimpe udhuru. Yawezekana mwanaume yule hajapata pesa ya kuja kunifanya mimi nile niridhike, anawaza akirudi nyumbani atapeleka nini.